Nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambaye aliongoza timu hiyo kutinga hatua ya fainali ya michuano ya Afrika AFCON iliyofanyika Nigeria mwaka 1980, Jela Mtagwa anaomba mashabiki wa soka na Watanzania kumchangia fedha za matibabu ili akatibiwe na kurejea katika hali yake ya kawaida. Akizungumza na TBC nyumbani kwake jijini Dar es Salaam, Jela Mtagwa amesema bado maradhi yanamsumbua na kushindwa kufanya kazi yoyote ya kuingiza kipato, hivyo anawaomba Watanzania kumsaidia, huku mchezaji wa zamani aliyecheza naye Salim Amir akiunga mkono kauli hiyo.
Nawapongezeni kwa umoja wetu, kwa sababu umoja siku zote ni nguvu. Kama alivyozungumza Salimu hapa, sisi tumecheza, tumejitolea kwa kweli. Sio sasa hivi huwezi kujitolea mpaka kwanza ulipwe kitu. Sawa, sio mbaya, ni wakati.
Zamani ambao tumecheza mpira hivi, hali zetu ndio kama hivyo. Na leo kutokana na umri wetu ushakwenda, hakuna mtu mwenye umri wa miaka 60, chini ya miaka 65 katika sisi tuliokwenda katika ile AFCON ya 80. Kwa hiyo leo ni Jela, kesho atakuwa ni mwingine. Kwa hiyo lazima tunaomba sana na sana sana Mheshimiwa Rais atutizame kwa jicho la tatu. Maanake hali zenyewe ni hivi, tumecheza mipira vurugu vurugu, wakati huo hakukuwa na maslahi yote, ilikuwa tumecheza kwa uzalendo. Maanake ile timu yetu sisi tulikuwa ni tunaihesabu kama ni timu ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu Mwalimu Nyerere ndio alikuwa rais wakati ule, kama ile ni timu yake. Yeye mwenyewe anaenziwa, lakini timu yake maskini haina, ilikuwa muda mrefu haipati kuenziwa nayo sana sana hivyo. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba kwamba rais, ndio anasisitiza kwa rais kwamba atutizame kwa jicho la pili. Hali zetu ndo kama hivi, tunamuona mwenzetu Jela Mtagwa yuko hapa, nimekaa naye karibu na hali yake kama hivi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Veterani Tanzania Paul Usozi na Kaingilila Maufi wamesema wameanzisha umoja wa wachezaji wa zamani kwa lengo la kusaidiana katika ugonjwa na mazishi.
Sisi kama Umoja wa Maveterani Tanzania tumeanzisha michango sisi kama UMSOTA, kwa hiyo kuwasaidia wagonjwa, mojawapo wewe kaka Jela, kwa hiyo Shiwa wako kina Makinga Shabani, Alan Shomali, kina Shabani Baraza, Mbwana Bushiri.
Shiwa, Makinga Shabani, Alan Shomari, Bwana Bushiri, Bwana.
Kwa hiyo tuko katika mchango na umoja wetu, kila mchezaji veteran anachanga shilingi 10,000
Kuanzia.
kuchangia wagonjwa. Kwa hiyo nadhani tutategemea kupata pesa ambazo tutakuleteni kusaidieni hata katika kutafuta dawa au matibabu.
Huko zamani tulikuwa tunaandika posta kadi, sijui barua ili mfikie mtu. Kaka Jela alikuwapo anaitangaza Tanzania, yaani nchi ilimtengenezea stempu ya Tanzania, picha ya kwake yeye. Sasa lazima tukumbuke kwamba watu wanaojitolea katika nchi lazima wakumbukwe.
Nyota hao wa zamani wa Taifa Stars ambao waliitembelea kambi ya Stars kabla ya mchezo wa mwisho na Uganda wa kufuzu michuano ya Afrika AFCON huko Misri kambini jijini Dar es Salaam na kuhamasisha wachezaji wa kikosi hicho, wamesema ushirikiano ndio silaha pekee itakayofanya Stars kufika katika hatua ya mtoano ya michuano ya Afrika nchini Misri mwezi Juni mwaka huu.